Sisi wanadamu shakhsia zetu zina vigawanyo vya aina kubwa tatu. Ni muhimu sana tukajifahamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi hamziangalii nafsi zenu? Hamzisomi nafsi zenu? Lazima tujitambue. Cha kwanza ni ile shakhsia ambayo wewe mwenyewe unaifahamu, watu wengine hawaijui. Wewe mwenyewe unaifahamu, unaifahamu uzuri wake, unaifahamu ubaya wake, huwezi kudanganywa na mtu. Hii shakhsia inaitwa character, ni ile shakhsia ya ndani ambayo unaimiliki mwenyewe, unaifahamu mwenyewe. Ukikaa na nafsi yako unajijua wewe ni nani. Kila mmoja aliyomo msikitini anaelewa hicho kitu. Kipengele cha pili ni ile sifa ambayo mtu anataka watu wamuone kwa sifa hiyo. Hii inaingia katika muonekano wako, unavyoongea, unavyovaa, mila na desturi. Hii inaitwa personality. Ya kwanza ni character, hii inaitwa personality. Watu unataka wakuone vipi, wakutambue vipi. Hii ni aina ya pili ya shakhsia. Aina ya tatu ya shakhsia ni watu wanakusemaje wewe, wanakuonaje wewe, wanakusifiaje wewe. Hii inaitwa reputation, suma, sifa. Watu wakiulizwa fulani wanakutaja moja, mbili, tatu, wanavyokuelewa, inaitwa reputation. Lakini zote hizi kwa ujumla wake zinaitwa shakhsia ya mtu. Shakhsia muhimu hapa, ndugu yangu Muislam, ni ile ambayo wewe unaifahamu. Hii ndio shakhsia muhimu kuliko yote.